Vipi hali?
Poa Diego, waji na mambo vipi?
Ah, salama, kwema kabisa eh?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Bana, nimeona mmetoa taarifa kuhusu kumuuza nyota Jonathan Sowah kuelekea Simba. Na,
Hapana, hatujatoa taarifa ya kumuuza Jonathan Sowah, ila ni kweli tumeitoa taarifa ya kuthibitisha kwamba tumeridhia Jonathan Sowah kwenda kujiunga na klabu ya Simba kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum.
uh-huh. Mm. Mm.
Makubaliano hayo ni kati ya mlezi wetu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba pamoja na rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji, na uongozi wa klabu zote mbili umebariki na kufanikisha uhamisho huo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ambayo tumeitoa kwa umma na tungependa iwafikie mashabiki wetu, wapenzi pamoja na wadau wa soka, na tunashukuru sana kwa mchango ambao amekuwa akiupatia timu yetu kipindi chote ambacho alikuwa nasi mchezaji Jonathan Sowah, na hakika Simba Sports Club wamepata mchezaji mzuri.
Mm. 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 Sawa sawa. Kwa mantiki hiyo ni kwamba Sowah ameondoka free kuelekea Simba.
Sasa hapo ndo watu wanatakiwa wangetaka kufahamu, na nafikiri kupitia Mpenja niweke tu very clear, kwa sababu najua wengi watakuwa wanajiuliza maswali mengi kama haya na kutaka ufafanuzi.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza kuna mambo mawili. Mimi nilisikika nikitoa taarifa kwamba hakuna klabu yoyote Tanzania yenye uwezo wa kuvunja mkataba wa Jonathan Sowah na Singida kwa kumnunua, kwa sababu bado alikuwa na mkataba na timu yetu.
Ndio. Mm.
Na leo baada ya taarifa hiyo naona watu wananishambulia kweli kweli.
Mm. Pole sana.
Wakidhani nilipotosha. Jamani, mimi ni msemaji wa taasisi, mimi ni msemaji wa Singida Black Stars.
Mm. Mm.
Huwa sizungumzi vitu kwa kukurupuka. Ninachokizungumza ndicho ambacho nakimaanisha, hasa kinachohusu taasisi.
Mm.
Sasa ile taarifa ya kusema kwamba hakuna timu wala si uongo, ni kweli hakuna timu ambayo hapa Tanzania ingeweza kutoa kiasi hicho cha fedha, na ingefahamika tu.
Mm.
Hata Simba Sports Club si kwamba wamemnunua Jonathan Sowah kutoka kwetu, kwa maana kuna kiasi cha fedha wamelipa, hapana.
Mm. Mm.
Kilichotokea ni mazungumzo na maelewano mazuri kati ya rais wa klabu ya Simba pamoja na mlezi wa klabu yetu, na mlezi wa klabu yetu ametoa kama mchango wake kwa Simba Sports Club.
Mm. Okay.
Kitu pekee ambacho tuliwaruhusu Simba ni kwenda kuzungumza na mchezaji kuhusiana na maslahi ya mchezaji endapo atajiunga na klabu ya Simba, na wao wakaenda kuzungumza na mchezaji wakakubaliana, sisi tukabariki.
Mm. Mm.
Lakini hakuna biashara, kwa maana ya hakuna transaction iliyofanyika kati ya Simba na Singida Black Stars.
Mm.
Kwa hiyo hakuna bilioni iliyolipwa. Lakini si kwa ubaya, hii inaonyesha kwamba tuna mahusiano mazuri na tuna ushirikiano mzuri, na kama nilivyosema, mlezi wetu pia ni kiongozi mkubwa tu serikalini, na yeye huwa anatoa michango yake kwa vilabu mbalimbali pale ambapo ataona inafaa kwa mujibu wa utaratibu.
Mm. Mm. Mm.
Na mchango wake kwa Simba safari hii imekuwa kuwapatia Jonathan Sowah kwa sababu alihitajika. Kwa taarifa ambayo mimi nimepatiwa na klabu tuko nayo ni kwamba rais wa klabu alimfuata mlezi wetu, wakazungumza, wakakubaliana, lakini pia ni kutokana na mapendekezo ya kocha Fadlu Davids, alikuwa anamhitaji kweli kweli Jonathan Sowah.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni ombi ambalo limekuja kwetu na mlezi wetu ameshiriki moja kwa moja kushawishi uongozi wetu kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ndo taarifa ilivyo na si vinginevyo.
Sawa sawa. Hussein, wewe unaongoza kitengo cha habari hapo Singida Black Stars, lakini kwenye timu ambayo imemchukua Jonathan Sowah kuna Ahmed Ally ambaye ndio ofisa habari pale Simba Sports Club. Hizi taarifa za kutangaza wachezaji kuna namna zinakuwa zina exclusivity kwenye kutoa taarifa ya timu na mashabiki zake. Hamuoni kama mmewavunjia Simba ile exclusive yao kutaka kumtangaza Jonathan Sowah, lakini nyie mmeamua kutoa pasina wao kuanza kutoa taarifa hiyo?
Umemtaja Ahmed Ally, umefanya vizuri sana, na unachokizungumzia ni kweli kabisa, swali zuri sana.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza ieleweke tuna mawasiliano mazuri na Simba, lakini pili, mimi kama mkuu wa idara ya habari na Ahmed kama mkuu wa idara ya habari ya Simba pia tuna mawasiliano mazuri.
Okay. Mm. Mm.
Hata hili swala tumewasiliana vizuri.
Okay.
Lakini kutokana na upekee wa taarifa na unyeti wa taarifa, Singida Black Stars tumetoa taarifa ya kumwaga kwanza mchezaji wetu.
Mm.
Lakini ukimwaga mchezaji kuna haja pia ya ku clarify baadhi ya vitu ili taarifa ikae sawa. Sasa ndio kilichofanyika. Kwa hiyo Simba wanafahamu, na kama haitoshi, kama wewe ni mfuatiliaji mzuri, hata Ahmed alishasema kwamba wanataka kumtambulisha Sowah, au kuona taarifa yake.
Mm. Niliona. Mm.
Sasa kwa hiyo hata yeye alitangulia kusema kwamba DJ Senorita nini?
Mm.
Anyway, taarifa ni hivyo ndugu yangu, na mashabiki wa soka au mashabiki wa Singida Black Stars wanachotakiwa kufahamu, Singida hatuna wasiwasi hata kidogo inapokuja swala la wachezaji wetu.
Mm. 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 Okay.
Tunafahamu namna ya kupata wachezaji wazuri.
Mm.
Tumeshapata mbadala wa Sowah mapema sana,
Okay.
na ni hatari kweli kweli, na ndio maana tunapotoa taarifa hii tunatoa tukiwa comfortable kabisa, kwa sababu tayari tumeshapata mbadala wa Sowah mapema kabisa, kabla hata hili jambo halijafikia tamati.
Kuliko Sowah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni watoe hofu mashabiki wa Singida Black Stars, chuma kingine kipo na watakiona insha Allah, tuombe uzima.
Mm. Mm.
Na kiufundi hatujatetereka hata kidogo, kwa sababu replacement ambayo imefanyika na maboresho ambayo tunaendelea kuyafanya chini ya kocha wetu Miguel Gamondi ya kiufundi yanaenda vizuri na tuko very comfortable.
Mm.
Tunajua tunachoenda kufanya msimu ujao, tuna mashindano magumu, kwa hiyo tusingeweza kufanya maamuzi ambayo yatatuathiri moja kwa moja kama club.
Mm.
So mashabiki wasiwe na wasiwasi, kila kitu kitakaa sawa.
Mlijiandaa mapema na maisha bila ya Jonathan Sowah kwa msimu unaokuja eh?
Of course. Unajua Singida Black Stars si timu ambayo itaishi kwa kutegemea mchezaji mmoja. Tunafahamu ubora na umuhimu wake ndani ya kikosi ulivyokuwa, lakini bado Singida ni kubwa kuliko mchezaji mmoja mmoja.
Mm.
Na kabla ya Sowah Singida ilikuwepo na ilikuwa ikifanya vizuri. Kwa hiyo Singida itaendelea kuwepo na itafanya vizuri hata baada ya Jonathan Sowah.
Mm.
Kwa hiyo mchango wake tunauheshimu na tunauthamini, lakini bado safari ya Singida Black Stars inaendelea na bado tunaendelea kupata wachezaji ambao tunawahitaji kulingana na mahitaji yetu, na tumesha prove si mara moja si mara mbili. Eneo la usajili hakuna timu ambayo inaweza kufanya usajili mzuri wa wachezaji potential kama Singida Black Stars. Kwa hatuna wasiwasi hata kidogo, mambo yanatuendea barabara.
Mm. Mimi nikushukuru sana Hussein Masanza na pia nikutakie kila la heri kwenye majukumu yako mengine.
Haya, shukrani sana kaka.